Na hayo mtazamaji, kama alivyokuarifu hapo awali ni kwamba tuko katika msimu kumradhi wa mvua, mafuriko yamejaa tele, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba upande mwingine wa Kenya, upande wa West Pokot, ni kwamba hamna mvua, lakini ni baa la njaa ndio limeweza kukithiri. Collins Shitiabai, sijui una yapi ya kutuzungumzia kutoka West Pokot?
Asante sana Lulu, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa katika eneo hili la Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi. Itakumbukwa kwamba hili ni eneo moja ambalo limeathiriwa kabisa na swala la baa la njaa. Hii ni kutokana na uhaba wa mvua ambao umekuwa ukikithiri katika eneo hili na pia maeneo mengi katika eneo hili kuwa na udongo ambao hauna rutuba wa kuwezesha ukulima kuendelea katika sehemu hii, hivyo basi kuwafanya wengi wa wakazi wa hapa kusalia bila chakula. Licha ya hayo, mapema mwaka huu serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi iliweza kununua magunia karibu 5,000 ya mahindi ili kuwapatia wale wahanga wa baa la njaa chakula cha msaada wakati wa kiangazi ama wakati makali ya njaa ambapo yatakuwa yamekithiri. Hapo jana niliweza kuzunguka katika maeneo fulani ya kaunti ya Pokot Magharibi ambapo niliweza kupata wengi wa wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi hawana chakula, na taarifa hiyo pia nitaweza kukuandalia katika taarifa zetu za hapo baadaye. Lakini hii leo tunazungumzia masuala ya baa la njaa, na ukiangalia nyuma yangu hili ni ghala la halmashauri ya nafaka na mazao ambapo kuna zaidi ya magunia 5,000 ya mahindi, na hii mahindi iliweza kununuliwa na serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi ili kuwagawia wale ambao watakuwa wakikabiliwa na baa la njaa katika eneo hili. Lakini hadi kufikia sasa hakuna yeyote ambaye amepata mahindi haya, huku ikizingatiwa kuwa mahindi haya yaliweza kununuliwa na serikali ya kaunti. Na niliweza kuzungumza na baadhi ya maafisa wakuu katika serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi, wanasema kwamba siasa iliweza kuingia katika shughuli ya kutoa mahindi haya kuwapatia wale wahanga wa baa la njaa, na kufikia sasa wameweza kuzuia na wakaweza kuhusisha tume ya kupambana na ufisadi humu nchini kusema kwamba mahindi haya yaliweza kununuliwa bila kufuata yale maagizo yoyote ya serikali. Na hii leo pia niko na mmoja wa wakazi wa eneo hili ambaye atakuwa akizungumza nasi ni kwa nini mahindi haya yako hapa na wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wanakabiliwa na baa la njaa. Nimezunguka katika vijiji, hawana chakula, lakini serikali ya kaunti imenunua mahindi iko hapa na hawajagawia wahanga wa baa la njaa. Hebu tuambie ni kwa nini mahindi haya bado hayajagawiwa katika eneo hili na mahindi yako hapa?
Kwa majina naitwa Luke Lorita kutoka hapa Kacheliba. Na mimi ni mkaaji wa hapa. Mahindi iliweza kununuliwa hapo mwaka jana wakati serikali ilichukua ushukani. Na baada ya kupata hiyo mahindi, mahindi imezidi kuwa tu katika eneo hili la Cereal Board na haijawahi kugawiwa wananchi ambao wanaumia huko kijijini na njaa. Na njaa imezidi katika eneo hili sana. Watu wengi wameathirika na maboma wengi ambao walikuwa wakitegemea mapato kutoka serikali kuu ya maneno ya njaa walikataa kurelease mahindi na watu wanaumia huko nje. Sasa mimi nimeshindwa ni nini inaendelea, na sisi kama wakaaji wa Kacheliba tunashindwa ni nini inaendelea hapa. Na sisi tunaelewa sana kuna siasa iliingia katikati na watu ambao wameshiba wanakuwa na ile shida, na watu wetu ambao wameumia huko kijijini wako na shida ya njaa. Na hapa mahindi tuko nazo na hakuna mtu ambaye anatumia. Nauliza serikali kuu ni nini shida ya hii mahindi?
Okay, hayo ni baadhi tu ya maoni ya wakazi wa hapa ambao wanasema wanauliza serikali kuu ni nini inaendelea, mahindi yapo hapa, na takwimu kutoka katika Wizara ya Kilimo katika eneo hili na Wizara ya Majanga katika eneo hili zinaonyesha kwamba zaidi ya watu karibu 80,000 hivi wanakabiliwa na baa la njaa katika kaunti ya Pokot Magharibi, huku serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi ikinunua mahindi haya tayari kuwasambazia wale ambao wanakabiliwa na baa la njaa, lakini hadi kufikia sasa bado hawajapata mahindi hayo. Niliweza pia kuongea na gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo, aliniambia amelazimika kupeana mahindi yake mwenyewe baada ya yeye kuzuiliwa kugawa mahindi haya.
Na sasa anaitaka serikali kuharakisha uchunguzi ambao ulikuwa umeanzishwa kuhusiana na kununua mahindi haya ili kuhakikisha wahanga wa baa la njaa wanapata chakula cha msaada na kuweza kuepuka maafa kutokana na baa la njaa. Kutoka kwangu hapa mjini Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi, sina la ziada. Kwako Lulu, Dagoretti High School.
Naam, so Dr. Collins Shitiabai kutoka eneo la West Pokot, kumradhi mtazamaji, ama kwa hakika ni swala la kusikitisha iwapo mpaka sasa tunajadili swala la baa la njaa wakati huu ambapo maeneo mengine yananyesha mvua mpaka inakuwa kufuru, mtazamaji.